Ni kwamba kukatwa ushuru si shida. Shida ni ushuru wangu ukikatwa utanifaidi vipi na utafaidi nchi namna gani na vizazi vijavyo. Kwa sababu ukienda nchi zingine kama Ujerumani, nchi zingine kama Canada, hizi ambazo nchi ambazo zimeendelea, ushuru uko juu zaidi, hata hatujafikia nusu, lakini nayo service delivery iko sawa. Kwa sababu sielewi kwa nini leo nikatwe tax na nilipe tax, nikatwe housing levy, nikatwe whatever, lakini sioni matunda yake. Matunda sijayaona.
Nitakupa mfano, katika kaunti ya Machakos kuna majumba yanajengwa hapa karibu na county government ya kaunti ya Machakos, majumba mengi pale, matunda yapo kaka.
Nauliza, mimi ni mkaaji wa Machakos, nahitaji nyumba Machakos? Nimejenga kwangu, nimejengea watoto wangu, sihitaji nyumba. Wale wanahitaji nyumba wanajua kuendea nyumba kwa mortgage. Na zaidi ya hayo, nahitaji nyumba ama nahitaji masomo ambayo watoto wangu watasoma vizuri, ama nahitaji hospitali ambayo iko na dawa. Ukweli ni kwamba kulingana na mimi, si kazi ya serikali kujengea wananchi nyumba. Ni kazi ya serikali kunilipa vizuri, nielimishwe vizuri, na niambiwe chukua loan hapa kwa hii bank, kwa hii sacco, Housing Finance Corporation tuko nayo, nijenge nyumba yangu, nilipe loan yangu, tuendeleze uchumi wa nchi. Acha nikuambie kitu moja Bwana Zablon. Katika hali hii yote ya kukata kodi, tax ambayo tumekatwa, ukweli ni kwamba wananchi wa Kenya wako na dhana kwamba hizi pesa zote ni ufisadi, na kutoa kwenye akili za watu haitakuwa rahisi. Leo tuko na walimu wanakatwa SHA, walikuwa wanakatwa NHIF, wanaambiwa they are not eligible. Hiyo pesa imeenda wapi? Hakuna mwalimu Kenya hii ambaye hajaghadhabishwa na mambo kama hayo. Unakatwa pesa inaenda, lakini huoni matunda yake.